Bwana Ali Yanga, tumeshuhudia dakika 90 na pointi kadhaa zimeisha, na wewe ulitutambia juzi, tulikutana na wewe ukatutambia kwa Al Ahly anakufa goli 3, leo hii 1-1. Kipi mkiona kimerudisha nyuma malengo yako?
Kitu ambacho kimenirudisha nyuma mimi malengo yangu ni kuto kutumia nafasi ambazo tumezipata. Hata sasa hivi ukimfuata Gamondi ukimhoji atakwambia kwamba timu yangu imetengeneza nafasi nyingi lakini hawajazitumia. Ndio kitu ambacho kwamba mashabiki wengi wa Yanga tuko tumejiandaa kwamba kuchukua pointi tatu kwa Al Ahly, lakini yote kwa yote tumechukua pointi moja, pointi moja ambayo ina maana kubwa, pointi moja ambayo kwamba wale Medeama wanakuja hapa wanaacha pointi tatu. Wakishacha pointi tatu naenda nyumbani kwao tena anachukua pointi tatu zingine inakuwa pointi saba. Kwa hiyo Al Ahly nyumbani kwake pale pale Cairo, Misri, ambapo Donald Dombo Ngoma aliwalaza pale na viatu. Juma Abdul alipiga majalo, alipiga maji ya kumwagika, Donald Dombo Ngoma akaingia kambani. Ile Yanga sasa hivi ishapitwa. Kuna Yanga ya Pacome na Yanga ya Aziz Ki. Ushanielewa? Kwa hiyo Yanga ambayo inaweza kupata matokeo sehemu yoyote ambayo unayocheza nayo. Kwa hiyo yote kwa yote, daima mbele nyuma mwiko. Kama slogan yetu jinsi inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Shapita. Tunakuja kukutana na Medeama. Medeama ambao kwamba mimi nina pointi 6. Yaani kwao mimi na pointi 6 ambazo nazichukua kiulaini. Wanakuja hapa, nabeba pointi 3 za kwanza, nakuja tena kukutana na nani? Na wale Belouizdad. Belouizdad hapa achomoki. Goli 3 ambazo amenifunga kule nakuja kumrudishia hapa tena goli 3. Kwa hiyo nachukua tena nampiga goli 3, pointi 3. 6 na 1 niliyopata leo 7. Narudi wapi kwa Al Ahly? Al Ahly nenda kule nachukua pointi 1 au 3, narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani kuja kumaliza na Medeama. Shughuli ishaisha na kumaliza golini kwao. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi hatujazitumia, lakini yote kwa yote kwenye uwanja wa mazoezi Gamondi anajua namna ya kutuliza timu yake, anajua namna ya kuelekeza timu yake ipate pointi 3. Inshallah kwa pointi 1 tumeipata nyumbani, lakini yote kwa yote mimi na uhakika ili kundi umeliona hili mpaka sasa hivi hakuna timu ambayo wameshaingia miguu miwili mpaka sasa hivi. Hakuna timu ambayo imeingiza miguu miwili. Mimi nakuhakikishia ili kundi Yanga anatoboa.
Yanga anatoboa.
Yanga anatoboa ili kundi.
Lakini unashika mkia sasa hivi.
Sawa, hata kama anashika mkia.
Robo finali tunaenda.
Umesikia anavyoongea?
Robo finali mmeenda.
Robo finali tunaenda uhakika.
Princess.
Robo finali tunaenda.
Mnasema robo finali uhakika mnakwenda, lakini hapo nyuma Simba Sport Club mlikuwa mnawabeza kwa kutoa draw na Al Ahly. Unahisi kiwango chako wewe kinafanana na Simba Sport Club kutokana na wote mmekuwa mkitoa draw na Al Ahly?
Kiwango changu inafanana na Al Ahly, sio na Simba. Kwani Simba nimemfunga goli ngapi?
5.
Goli ngapi?
5.
Kwa hiyo unasemaje mimi kiwango changu kinafanana na Simba?
Kwa sababu mtu ambao mliocheza naye wote mmeshare
Al Ahly kamfunga goli ngapi Simba? Goli difference 2-2.
2-2 1-1. 1-1.
Kwa hiyo nani ambaye ameruhusu magoli mengi kati ya Simba na mimi?
Simba Sport Club karuhusu.
Sasa kwa hiyo unataka difference gani ambayo? Kwa hiyo achana na Makolo.
Usitufananishe na makolo wewe.
Kolo mimi nimemfunga goli 5.
Afu mwambie asifananishe sisi na timu ambayo
Kiwango chetu cha juu.
Unasikia?
inamiliki mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika.
Unasikia watu wanavyoongea?
Usifananishe na sisi, sawa?
Inamiliki
Mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika.
Ambaye vinashiriki klabu bingwa.
Usifananishe na sisi ambayo watu wako chini.
Unasikia wananchi? Umesikia wananchi wanavyoongea?
Umeelewa?
Umesikia?
Yule katoka naye suluhu 2-2.
Yeah.
Sisi tumetoka suluhu naye 1-1.
1-1.
Usifananishe kati ya mafuta na maji, shehe wangu.
Ya, vitu vitu tofauti.
Vitu vyo tofauti. Hebu tuweke heshima kwa tuombe msamaha kwanza.
Mafuta na maji vinakaa tofauti.
wala sawa, kwa niaba ya hali msamaha wangu utafika kwake.
Tuombe msamaha ndo tuende na maji wangu.
Ali Yanga, sasa falsafa yenu ni kitu gani mpaka sasa hivi?
Naam.
Mnajiona wapi kwenye hii klabu bingwa?
Falsafa yetu bado kwamba tuna uhakika wa kufuzu kwenye hii hatua na tuna uhakika kupata pointi 3 kwa sababu umeona hapa kuna bado mechi ngapi hapa?
Mpaka sasa hivi hatujui ni nani ambaye ameshatoboa.
Bado na mechi na Belouizdad, bado na mechi ya Medeama, bado tena na mechi na nani ugenini na Medeama tena nyumbani kwao
Medeama pamoja na Al Ahly.
Na Al Ahly wenyewe.
na Al Ahly nyumbani kwao.
Kwa hiyo nyumbani bado mechi mbili, nje bado mechi mbili.
Huu mpira, hii ni football. Hii ni football.
Tuna mechi 4.
Bado nina mechi 2, 3, 4 na mechi 4. Inshallah mimi na uhakika Yanga anatoboa.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africa nilikuwa nikiwauliza wananiambia kwa out and in wana pointi 6 za Medeama tu. Kwa nini Medeama?
Medeama ndio timu ambayo kidogo iko dhaifu, lakini iko dhaifu kwa maneno tu ya mdomoni. Nje ya uwanja dakika 90 unajua hazinaga mpinzani wote. Dakika 90 inaweza katokea fulku kama tarehe 16 ile kina Kibu akapiga hapa na Mbagala, unakuta kamba kama unavyocheza na mizimu. Kwa hiyo fulku ya mpira ipo, lakini nina uhakika kwamba mashabiki wengi wanaamini kwamba Medeama namfunga kwa sababu una timu yake dhaifu. Medeama anakuja hapa lazima aache pointi. Mimi nakwambia na nakuhakikishia Medeama anachukua pointi 6.
Man of the match kwako siku ya leo alikuwa ni nani?
Diala.
Kwa nini Diarra?
Kwa nini Diala? Kwa sababu Diala ni mchezaji ambaye kwamba yani ukiachana na golikipa amecheza kama ni mtu ambaye wa kupunguza mashambulizi. Yani unajua mtu wa kupunguza mashambulizi ni kiungo mkabaji namba 8. Kwa hiyo Diala amecheza kama namba 8, ni mtu ambaye anakata umeme.
Diarra. Man of the match ni Diarra.
Nani alikuwa kwako leo alikuwa anakukata sana, ulikuwa unamuona sio yule ambaye uliyekuwa umemzoea?
No, no, no comment. No.
Ah, Princess hapa amesema Aziz Ki.
No comment. Hamna, imemtoka, no comment. Wachezaji wote wamepambana vizuri, wameupiga mwingi na bado tumepata sare ya 1-1, tumepata pointi moja inshallah.
Wala Ali Yanga, shukrani, shukrani Ali Yanga.